Na tabia ya utapeli, utapeli utauacha tu. Kama ulikuwa na tabia ya kuongea uongo kwenye simu, uko Kigogo, unamwambia mtu mwenye simu, hapa nilipo nipo Kariakoo nanunua tomato. Uongo wa kwenye simu huo. Unasubiriwa na mwenzako, unakwenda Chanika, bado hujatoka Kigogo, unamwambia niko njiani, nakuja sasa hivi, niko njiani. We bwana we, bado uko ofisini Kigogo, uko njiani vipi? Sasa nawapeni dawa ili madhambi hayo ya kuepuke, usiyafanye. Hakikisha unaswali swala tano on time. Lakini Mungu anasemaje? Wa innaha illa, sio lele mama Sheikh. Sio lele mama. Kumpata mtu swala ya alasiri hajaiswali, kiroho kinamdikadika. Kumpata mtu swala ya isha hajaiswali hapati usingizi, sio lele mama. Illa ala alkhashiin, watu wenye hofu na Mungu ndio unaowapata. Haja swali ya dhuhuri hawezi kukaa ofisini, kiti hakikaliki kwa sababu haja swali ya dhuhuri, kiti hakikaliki kwa sababu haja swali ya alasiri. Wa innaha lakabiratun illa ala alkhashiin. Mwana wa chuoni mkubwa Ayatullahi Almazandarani, kama nitakuwa sijakosea, alikuwa walii wa Mungu, lakini alikuwa fundi saramala vile vile, anatengeneza kiti chake. Mwadhini akaadhini, hayya ala swala, njooni kwenye swala, hayya ala alfalah, njooni kwenye kufaulu, hayya ala khairi la amal, njooni kwenye amali iliyokuwa bora zaidi. Ayatullahi huyu akawa anasema ngoja nimalizie chikiti nikipige msumari kwanza, nimalize ndio nikaswali. Amemaliza kiti chake, anakwenda kuchota maji. Kama unavyojua zamani mbele za misikiti kuna visima. Anavuta maji achote kwa ajili ya swala, ndoo inafika juu imejaa dhahabu tupu. Anamwambia Mungu, sina haja na dhahabu, mimi nimekuja nipate maji kwa ajili ya swala. Akarudisha dhahabu. Akasikia sauti inamwambia, kama haja yako ni Mungu, mbona nilipokuita njoo kwenye swala umesema unakamilisha kiti kwanza? Si kweli haja yako ni Mungu. Kuonyesha umuhimu wa kuswali mwanzo wa wakati.